Nikukaribishe tena kwenye channel yetu pendwa, ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 8, ambapo tumebakiwa na miezi mitatu kuweza kuaga mwaka huu, mwaka 2019. Na good news ambayo imeweza kutokea hivi karibuni, stay put, stay with me. Naomba join me kuweza kujua ni kitu gani ambacho tunakuongelea leo. So baada ya siku kadhaa kuweza kutokea marumbano kwenye mtandao na kuwa na hot news na habari ambayo iliweza kutrend kwenye mitandao mingi katika mwezi uliopita, tutakumbuka kwamba katika Tanzania lebo kubwa sana WCB ambayo imekuwa ikiongozwa na Diamond Platnumz pamoja na mameneja wengine, ikiwa lakini inamilikiwa na wasanii watatu ambapo ni Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, japokuwa kulikuwa na Rich Mavoko ambaye aliweza kuji-overthrown na kumalizia na Mbosso. So the good update ambayo imeweza kutokea wakati huu ni update ambayo inamhusu Harmonize na kuweza kujitoa kwenye kundi la WCB. Unajua ni kitu gani ambacho nataka kuongelea? Bila kuongelea kwenda mbali sana, naomba nikuelezee vitu vichache ambavyo unaweza ukavijua kwamba Harmonize alijiunga lini, alifanya nini katika kipindi fulani. So ikumbuke kabisa kwamba Harmonize alijiunga na lebo ya WCB akiwa anatamba na kibao chake cha kwanza ambacho kinaitwa Aiyola, ambapo baada ya Aiyola akaja kutoa nyimbo ya pili ambayo inaitwa Bado, ambayo iliweza kufanya hit sana katika kipindi cha mwaka 2013 14, kama utakuwa na kumbukumbu sana. So baada ya hapo Harmonize ameweza kutumikia ile lebo toka kipindi hicho mpaka kufika wakati huu ambapo sasa ameweza kutangaza rasmi kwamba yeye ameweza kutangaza rasmi kwamba anaweza kutoka WCB. So kumekuwa na update tofauti tofauti kuweza kujaji ni kweli Harmonize amejitoa, na wengine kuweza kuhoji Diamond ni kweli Harmonize amejitoa kwenye kundi la WCB. So Diamond Platnumz hakuweza kujitokeza live kuongelea kwamba ni kweli amejitoa, na pia Harmonize hakuweza kutoa live kwamba kweli amejitoa. So after few days come back, tumeweza kuona kabisa kwamba Manager CK ameweza kuthibitisha machache kwamba yeye hali ya hewa ndani ya WCB between Harmonize na Diamond Platnumz ikoje mpaka hapa tulipofika. So unajua kitu gani ambacho kimeweza kutokea? CK katika mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari aliweza kutoa dukuduku lake la moyo na kusema ni kitu gani kinaendelea kati yao, kati ya yeye na Harmonize au kati ya lebo ya WCB na Harmonize, na kusema kwamba Harmonize mpaka wakati huu ashaandika barua 3 4 5 kupeleka kwa maombi kwamba anaweza kujitoa. Na katika mahojiano aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari kwamba je, ni kweli Harmonize ameandika barua, na aliweza kuthibitisha kwamba Harmonize ametuma barua ya kuweza kujitoa katika kundi hilo la WCB, na lebo ya Wasafi pamoja na wakurugenzi watakaribia kukaa na kuweza kuclaim kwamba ni kweli wamwachia afanye nini. Japokuwa Harmonize ameweza kuandika hiyo barua, lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana na watu wameweza kutokea kwenye follow kwenye baadhi ya mitandao tofauti tofauti. Japokuwa wengine wameweza kufurahia sana ujio wa Harmonize kuweza kujitoa katika hicho kundi. Unajua kumekuwa na sitofahamu nyingi, hasa kuna baadhi ya watu wameweza kuposti baadhi ya posti kwamba Diamond Platnumz inasadikia kwamba aliwekeza kiasi cha milioni 80 ambazo sawa na US dollar 3500 kuhakikisha kwamba Harmonize anaweza kusaidiwa katika zile nyimbo mbili ya Bado na Aiyola. Lakini pia usiishie hapo kwamba watu wameweza kutoa dukuduku tofauti tofauti kwamba hii itakuwa ni vita kali, ni kama Harmonize ameamua kumkomesha Diamond, anaamua kutoka kwenda kujioverthrown kwamba katengeneze kundi lake kama alivyokuwa akijitokeza kwenye makundi mengine akiwa amevaa t-shirt na gari imeandikwa Konde Gang. Ni baadhi ya hizo updates ambazo watu wameweza kuzitoa. Lakini kwenye uhalisia kweli kwamba mimi naweza niseme kitu kimoja, wewe ambao unanifuatilia wakati huu kwamba hivi kipindi unatakiwa mtu jitambue kwamba wewe ni binadamu. You have only willing, you have only plans, kwamba unategemea una plani zako pekee yako, unategemea na siku moja utembee usifike sehemu fulani. So baadhi ya hayo ni vitu ambavyo unatakiwa mtu uwe nacho kichwani mwako kwamba you don't be a son of somebody until the end of your day. Kwamba Diamond ni binadamu. One day, tomorrow, after tomorrow another kafa, lakini utabaki sehemu gani? Kwa hizi ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa mtu ujiulize. Kwa hiyo swala kama hili la Harmonize kuhama, mimi naweza kusema kwamba nimpongeza Harmonize, lakini pia niseme kwamba sio sehemu ya ubaya. Na kama ilivyo roho ya Diamond Platnumz ameweza kusema kama yeye lengo lake ni kukuza muziki wa Bongo. Yes, good. Amwache naye Harmonize aweze kujitanua, aweze kuzalisha watu wengine, kwa sababu unajua there is kwa mfano watu ambao wanajua kabisa kuna vitu vinaitwa legendary au vinaitwa master stage. Ukishafika master stage kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kujitegemea, it's good, unaweza kuanzisha brand yako ukafanya vizuri. Mimi naweza kusema kwamba tusifike kipindi tukaanza kumunfollow Harmonize na vile kusema Harmonize hafai, hapana. No, hataishi hivyo mpaka lini? Ukumbuke kabisa kwamba Harmonize naye ana malengo yake, ana plani zake na mipango yake. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa mtu uvifikirie unapokuwa unatoa comment katika vitu kama hivi. Japokuwa mpaka wakati huu Salam KCK amesema kwamba hatuwezi kuzungumzia kwamba ni lini watakaa na mpaka rafiki. So hizi ni baadhi ya updates ambazo tunaweza kutolea kwamba mpaka wakati huu tunasubiria kwamba uongozi wa WCB unaweza kukaa, hiyo lebo ikaweza kuamua kwamba je, Harmonize kama atajitoa kwa mtindo gani, na je kuna hasara gani, au kuna vitu vya kufidia, kuna vitu vya kufanya nini? Lakini japokuwa kumeshakuwa kama kumekuwa na makundi tofauti tofauti, kwamba kuna mwingine anafikiria kwamba pengine hii itakuwa kama ndio ushindani kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, na ukizingatia kwamba baadhi ya mitandao watu wamekuwa wakionyesha kabisa kwamba Harmonize amemfollow Alikiba, kwa hiyo kwamba itakuwa hivyo. Lakini nataka kusema kwamba kitu kimoja, tuombee heri wote, ni wanamuziki wetu na wote wanaopo kwa ajili ya kutuburudisha, ili siku ya siku tujue gurudumu letu la muziki zinasonga mbele sana. Kama unavyojua kwamba stage aliyofika Harmonize sio stage ndogo, ni stage ambayo anaweza kutuwakilisha sehemu tofauti tofauti. So it's not good, it's not fair coming na kusema kwamba pengine huyu sitampenda kwa sababu ya huyu. No, it's not well. Na halisi kabisa Sikia ameweza kuthibitisha kabisa kwamba Harmonize na Diamond hawajagombana na hata ikitokea kazi watafanya pamoja. Kwa hiyo ninalosema kwamba wewe mpenda mfuatiliaji, usikafika kipindi ukaingia kwenye kundi ambalo halikuhusu ukaona kama wewe pengine unafanya kitu kizuri kumbe unafanya kitu kibaya. Thank you for listening. Naomba ukae karibu pamoja na mimi, usisahau kusubscribe na comment kwa sababu kutakuwa na updates nyingine ambayo itakuja, tutaweza kujulisha kwamba labda je, kuondoka kwa Harmonize kutakosti vipi WCB. Lakini pia kama Harmonize ataondoka, labda kuna fidia anatakiwa atoe, kuna kitu tunaweza kufanya kivunja mkataba. Hizo ni baadhi ya updates ambazo nitaweza kukuletea siku zijazo. So stay put, don't go far. Thank you.